Bana, hii ni Shutikali TV moja kwa moja hapa katika uwanja wa Amani Mapinduzi Zanzibar hapa. Kumbuka ni michuano hii ya Mapinduzi ambapo ni mara ya 15 sasa tangu ianzishwe kwake miaka 15 iliyopita. Nikwambie tu kwamba michuano ya Kombe la Mapinduzi imekwisha anza na uzuri tu ni kwamba baadhi ya timu tayari wamekwisha fahamu tiketi zao ziko vipi, kama ndo wanakwea boti sasa kurejea nyumbani ama vipi. Lakini kwa upande wa timu za bara tunafahamu kabisa Yanga Afrika wamekwisha fuzu nusu fainali baada tu ya kushinda siku ya jana dhidi ya Namungo Football Club. Lakini Simba wana kibarua hapa dhidi ya wanatamtam Mtibwa Sugar, mchezo ambao unaenda kuchezwa majira ya saa 2 na dakika 15 kwa saa za Afrika Mashariki. Mtibwa wao leo hii wanaiombea Simba walau wapate tu sare ili kuweza kupata nafasi ya wao kuendelea, lakini kama watafungwa na Simba basi wanakwea pipa wanarudi zao kwenye mashamba ya miwa kule Turiani Morogoro. Mimi ni David Pasco, hii ni Shutikali. Subscribe channel yetu ili upate mataarifa ya kutosha hapo. Lakini sasa tunaenda kupiga mastori na mashabiki wa Simba pamoja na wanatamtam Mtibwa Sugar. Wanazungumziaje pambano ambalo linaenda kufanyika muda mfupi kutoka sasa? Ambavyo unaona hapa niko nje ya uwanja na kama unavyoona huu ni uwanja wa Amani Stadium hapa Zanzibar. Michuano ya Kombe la Mapinduzi bado inaendelea na hapa tunatoka nje kwenda kuzungumza na mashabiki wa kabumbu ambao wamejitokeza Zanzibar. Bwana, watu wanapenda burudani, watu wanapenda mpira, na kama ambavyo unaona mashabiki wametamalaki kila kona, mashabiki ni wengi sana, mashabiki wa Simba, mashabiki wa Yanga, mashabiki wa Mtibwa. Tunapiga mastori hapa na mashabiki ambao wapo. Bwana bro, mambo vipi?
Fresh sana tu.
Uko poa? Unaitwa nani mzee?
Osman Bakari Fagdarus.
Bana, wewe umekuja kushabikia timu yako ya Simba.
Sawa sawa.
Hebu tuambie kwanza mashindano unayaonaje?
Mashindano mbona mazuri? Mashindano mazuri sana kwamba rais anayeingia mara hii tofauti na walioondoka. Na ndio kuona
Sawa, Simba wameshacheza mchezo wa kwanza na wameibuka na ushindi katika mchezo uliopita dhidi ya Chipukizi.
ndio. Sawa sawa.
Leo tena wanacheza hawajapumzika.
Ndio.
Unadhani kwamba hiyo kutokupumzika kwao leo wanaweza kupoteza?
Haijaa vigezo kwamba tupoteze, kwamba kikosi kikubwa kitu tulicho nacho sisi Simba ni kikubwa. Wewe mwenyewe binafsi umekiona juzi kimataifa.
Ndio.
Umesikia eh? Sasa Simba haiwezekani kwamba aje mmoja mmoja binafsi. Simba ni timu iliyokuwa imejengeka kwa Tanzania hii sasa hivi. Simba imefanya nini? Imejengeka. Sasa iwe ucheze kwamba kwa siku moja tucheze siku mara hizi mbili, ile siku moja mara mbili, mfano tumecheza jioni, tucheze na usiku, tutashinda tu.
Mtibwa mna rekodi ya rekodi yenu msimu uliopita Mtibwa waliwaondoa, unakumbuka?
Sawa, ndio tunajua.
Leo mnakutana nao na Mtibwa wana njaa. Game iliyopita waliibuka na ushindi wa goli 1.
Ndio kawaida ya mpira, umesikia? Lakini wajue wajielewe kwamba Simba iliyopita tofauti na hii. Umeelewa? Iliyopo sasa hivi ukitazama mchezaji mmoja mmoja binafsi, umesikia? Simba wako juu.
Ala. Unamtabiria nani leo kuweka magoli mengi? Jana alikuwa ni Sheva.
Leo mfungaji kama kawaida Kagere sana.
Nani? Kagere anaweka magoli. Bana, shukrani sana.
Sikia.
Kila la heri ndugu yangu.
Okay.
Bana, huyo ni shabiki wa Simba anasema Kagere leo anacheka na nyavu. Bana, mambo vipi brother?
Safi kwema.
Uko poa?
Safi.
Nani unaitwa?
Mimi naitwa Jojo Emmanuel.
Unatokea wapi hapa sasa?
Natoka Kijitoni, Tonge Mchangani.
Oh yeah, sasa wewe unashabikia timu gani?
Nashabikia timu ya Simba.
Simba Sports Club, mabingwa wa nchi. Sasa Simba leo anacheza na Mtibwa. Msimu uliopita Mtibwa aliwaondoa Simba na wakachukua ule ubingwa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Hamhofi kwamba leo wanaweza wakacheka na nyavu, maana mchezo uliopita walishinda goli 1-0.
Sawa sawa. Leo tuna mategemeo, matumaini yetu kwamba Simba tumekuja kushabikia, tunatarajia kwamba tupate ushindi.
Ndio, na Simba walikuwa na kocha wao Sven Vandenbroeck, sasa hivi wana Matola, na katika mchezo wa jana walishinda goli 3.
Chamu
Unaiona Simba imeyumba ama ni kwamba ndo gari limewaka?
Mimi kwa usemi wangu gari litakuwa limewaka kwa sababu yule aliyeondoka na yule ambaye yupo moto atauwasha.
Kwa hiyo waliobaki atawasha moto.
Atauwasha moto.
Kila laheri.
Asante.
Bwana, mambo vipi mtaalamu?
Safi kiongozi wangu.
Unarukaruka, unafurahi sana.
Nafurahi sana.
Wewe shabiki wa timu gani?
Shabiki wa Simba.
Mbona umekula uzi wa Hebu njoo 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 njoo. Sawa sawa. Niambie unaitwa nani bwana? Unaitwa nani?
Naitwa Shedrack.
Wewe ni shabiki wa Simba Yanga?
Mimi Yanga kindakindaki.
Aha, sasa leo uko upande wa Simba ama maana umeshajitambulisha kwamba uko Mtibwa.
Niko Mtibwa. Niko Mtibwa.
Kwa nini usiwaunge mkono Simba?
Siwezi kuwaunga mkono Simba sababu siwakubali.
Yes, na hapa bana tuko nje kidogo ya uwanja wa Amani. Hapa kuna kijiwe cha kahawa, watu wanapata gahawa bwana. Hawa ni Wazanzibari kabisa, na wao kuna mashabiki wa Simba, kuna mashabiki wa Yanga, lakini kubwa kuna mchezo hapa baadaye kati ya Simba na Mtibwa Sugar. Bwana mzee wangu kwema?
Safi safi sana tu.
Uko vizuri? Unaitwa nani mzee wangu?
Yusuf Mohamed.
Mna barabara gahawa hapa.
Naam, bila shaka.
Simba anaenda kucheza na Mtibwa. Hii game unaizungumziaje?
Leo game itakuwa nzuri kiasi, lakini mimi nilikuwa naomba Simba afungwe kwanza.
Kwa nini? Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi Yanga, sio mshabiki mpenzi mwanachama sawa Yanga.
Na kadi unayo? Namba ngapi kadi yako?
Sana tu. Nitasina sababu lakini nayo.
Ala. Kwa unaiombea Simba ife.
Sana tu.
Kwa nini usifurahie kwamba labda mtakutana huko mbele dabi ya mie Zanzibar hapa?
Hapana. Huwezi unajua kwenye Hapana, hana maana tu yule.
Unamuogopa kwamba akikutana na nyinyi?
Simuogopi. Hana mpira kunisha. Unajua tatizo la Simba, hana mpira kunifunga mimi kwa sasa. Hana mpira. Lakini nataka fungwe leo tuonyeshe kama mpira hana.
Kwa hiyo kiburi inatoka wapi?
Kiburi kwa sababu yeye zaidi wanakwenda kwa uchawi. Wewe uone kama Simba anakwenda kwa uchawi uchawi tu.
Simba anaenda kiucha uchawi?
Hulioni wewe paka juzi hujamwona yule.
Yule si mnyama?
Anaingia anacheza mpira.
Acheze.
Nafasi. Tangu lini mpaka akatia akawa uwanjani?
Kwa hiyo yule ni nani yule? Paka.
Yule uchawi na ni uchawi totally. Ushafahamu? Uchawi total ambao kimsingi umeonyesha dhahiri kama Simba hana mpira isipokuwa anaenda kiuchawi.
Kwa hiyo mnaogopa atawaletea paka.
Sisi hatuogopi Simba, maana ngapi tuchacheza nao? Kwani mara moja Simba kucheza na Simba? Mchana hawana biliana chochote. Mpira bwana Yanga sasa hivi umetulia.
Na Simba wana nini?
Hawana kitu wale, hamna chochote maskini. Mimi naonea huruma tu kwa kweli.
Jamaa mzee wangu anasema Simba sasa hivi wao wanakuja na paka uwanjani, ndio maana nawaogopa. Basi sawa, ngoja tuongee na shabiki mwingine hapa mzee.
Asiwapi?
Mzee uko poa?
Yule pale, yule pale.
Yupi? Yupi? Mzee wangu kwema?
Naam.
Nani unaitwa?
Mimi naitwa Seif Said Mandulia.
Mandulia, wewe ndio unatengeneza gahawa hapa.
Mimi ndio mambo yangu haya.
Hebu niambie mashindano haya tangu yafike hapa umepata kidogo faida gani ukiwa
Faida unajua kile inapokuja timu kutoka bara, faida inapatikana kwa sababu wageni wanakuwa wengi. Kwa hiyo nashukuru kwamba haya mashindano sasa yaendelee.
Kwa hiyo bara wanaleta hela kidogo.
Fedha ipo, fedha ipo kwa sababu hata watu kutoka shamba wanafika hapa.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi shabiki wa Yanga Afrika, sio shabiki. Mimi Yanga kindakindaki mwanachama.
Hebu nitajie wale wazee wa zamani waliokuwa wanakipiga pale Yanga hatari kweli kweli ambao nawakumbuka.
Mohamed Hussein Chingawani.
Machinga wewe.
Omar Hussein, Kevin Kigani, Mohamed Amasha.
Ngoja sasa nitajie kikosi first 11 maana naona unaweza wewe.
Unajua sasa hivi golini naweza kumweka Steven Nemes.
Golini alikuwa anakaa nani? Ehe, Neves huyo.
Beki mbili namweka beki mbili namweka da alo muda mrefu tabu.
Haya, twende beki tatu.
Namba 3 Ken Mkapa.
Namba 4 na 5.
Namba 4 namweka Alan Shomali na Selemani Mkati.
Pale 6.
6 namweka Juma Mkambi Jenerali.
7 right wing.
7 namweka Usenidi.
8 pale center forward.
Sekeloji Chambua. Center namba 9 si Chingawani.
Namba 9, namba 9. Ah, ndio Chingawani pale. Inside 10 namba 10 pale.
10 anapiga Abedi Mziba.
11.
11 Jonas Lunyamila.
Wewe.
Yaani hapo ameondoka tu.
Hiyo Simba, hiyo Yanga Simba ilikuwa ikikutana vipi?
Simba mimi hapo nawapiga bila mashaka. Yaani sina wasiwasi kabisa. Nakula tu, sina wasiwasi. Mimi ndio mwenyewe.
Sawa. Umetajia kikosi kizuri sana cha Yanga kipindi hicho. Leo Simba anacheza na Mtibwa. Wewe unaombea Simba washinde au wafungwe?
Mimi sitaombea Simba mazuri.
Kwa nini?
Hatuna kawaida hiyo.
Kwa nini?
Hatuna kawaida hiyo.
Simba amefuzu hatua makundi na inawezekana akawakilisha nchi kwa timu 4. 2 zikaenda shirikisho, 2 klabu bingwa. Kwa nini watu wa hivyo msiwasupport ninyi watu wa Yanga?
Mimi nasema vipi? Simba aniwakilishi mimi. Simba ataiwakilisha kama Simba yake kwa sababu mimi bingwa mwaka huu. Kwa hiyo ataniwakilisha vipi wakati mimi nitakuwa bingwa wa nchi?
Lakini pira biriani unalijua lile la Simba.
Bila na biliani atalicheza huko huko, hawezi kucheza kwangu mimi. Game ya kwanza nimedraw 2-2, game ya pili nimepiga 1. Alafu unasema bila biliani.
Atakupiga 4.
Kanipiga 4 ile si ile si nani? Bonanza. Ile bonanza eti. Watu wanazungumza ligi kwa sababu hiyo hata makundi yenyewe ameingia kuingia kwenye bonanza. Ameingia kwenye ubingwa.
Kwa hiyo leo Mtibwa anatepeta au Simba anatepeta?
Ushanifahamu? Mimi naomba Simba aingie. Kwa sababu mimi tayari nishafika.
Aingie finali.
Wala sina wasiwasi.
Mzee yuko vizuri. Kwa hiyo Simba mkikutana nayo finali burudani kabisa.
Mimi namaliza shughuli.
Wewe.
Namaliza shughuli bila wasiwasi sina. Na wale wale waliokuwepo. Mimi nataka waje. Na tuko imara tunasubiri. Huku ndio machinjioni.
Kuna mzee mmoja kaongea habari hapa, anasema Simba siku hizi mpira hamna, sijui anacheza nini.
Mimi mpaka sasa hivi ninapokuambia kwamba Simba sasa hivi anakwenda hajitambui. Unafahamu? Ndio maana nina uhakika kwamba mwaka huu tuna jambo letu. Tunaanzia hapa tunamaliza huko.
Lakini wamekuletea wateja hapa bwana.
Hiyo pia nashukuru.
Unashukuru Simba kukuletea wateja.
Sio yeye tu, kwa sababu hao wateja watu wanakuja kuifuata Yanga au kuona jana.
Jana kuona.
Bwana endelea kuuza gahawa, mambo ni mazuri hapa. Mambo vipi mzee wangu?
Hapo watu.
Uko vizuri?
Nipo vizuri.
Shabiki wa Simba unatoka wapi wewe?
Niko Simba, mimi niko hapa hapa.
Uko hapa hapa. Leo mnacheza na Mtibwa. Game ya jana nyewe mlicheza na Chipukizi mkashinda.
Ndio.
Mtibwa msimu uliopita waliwafurusha mkatangulia kwenye maji kule.
Ndio.
Leo inakuwaje?
Leo mambo mazuri tu. Tunakata tu shingo.
Wewe.
Hey.
Kiburi na jeuri hiyo umetoa wapi? Na game dakika 90 au ndio umeanza kuingia na matokeo haya?
Najiaminisha.
Eh?
Pira biriani bwana.
Matola amekabidhiwa timu na Ziven. Ziven kaenda zake Morocco.
Hakuna tatizo, pia ni kocha yule.
Kule yule ni kocha.
Kocha vile vile.
Hebu niambie kikosi chako ambacho kikiingia leo kinaweza kumtoa nishai Mtibwa mapema kabisa.
Leo. Leo namchezesha Ajibu.
Nataka unianzie pale nyuma kwa sababu pazia likikaa vibaya lazima paka waingie. Yaani pazia likikaa vibaya lazima paka waingie ndani.
Nyuma leo nataka nyuma.
Goalkeeper twende goal. Ustazi uko wapi? Twende goalkeeper.
Goalkeeper nani huyu?
Shabiki wa Simba amemsahau goalkeeper jamani. So
Nani? Kwa nini?
Njoo mzee wangu, njoo. Yule pale ustazi. Ostazi. Ostazi bana. Jamaa yako ameshindwa bana kutaja kikosi bwana. Yahe, kashindwa kunipa kikosi cha Simba. Mimi nimemwambia leo kikosi cha Simba ambacho kitamuua Mtibwa. Nianzie kipa pale kwa utabiri.
Sikiliza ndugu mheshimiwa. Bwana, mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Ali bin Dude bin Ali bin Mchamkanga, Dr. Shika katika kijiwe hichi cha Mtakuja.
Dr. Shika.
Yeah. Ndio maarufu wangu katika kijiwe hichi cha Mtakuja.
Sawa, twende kazi.
Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ushanifahamu eh? Kwa sababu kwanza sote sisi tuko salama na tuko wazima na bado sisi tunashuhudia na kusherehekea katika Kombe la Mapinduzi Cup katika nchi yetu ya Zanzibar. Unaona bwana, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba timu zetu sisi zimefika salama, au timu zote zilizokuwa kushiriki katika kombe hili, timu zote zimefika salama, na timu zote alhamdulillah zetu za timu za Zanzibar bado zinatoa ushindani kuliko mwaka jana ambao uliopita. Safari hii ushindani upo katika Kombe la Mapinduzi. Kwanza hilo ni kubwa la kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu hata sisi tunapata yale matachi na uchwachu kutokana na nini maana football. Na wale wengine ambao wanajua kwamba Zanzibar safari hii basi mpira vile vile unapendwa na hususan viongozi walioingia katika serikali yetu wanajua kwamba safari hii nafikiria kuna kitu kitatendeka hapa baada ya miaka mitatu, na watu wataifahamu nini Zanzibar na Zanzibar kwamba kuna nini kutoka masuala ya football.
Sadakta, wewe ni shabiki wa timu gani bwana?
Mimi ni mshabiki wa timu ya Simba. Mimi ni mshabiki tu. Sina kadi, sio mwanachama. Mimi ni mshabiki wa timu ya Simba kama washabiki wengine wengi ambao waliokuwa na wao halikadhalika.
Azamu ndio wanaongoza kuchukua Kombe la Mapinduzi, Simba mnafuata.
Bila shaka.
Sasa pengine kwa awamu hii Simba kama Simba unaionaje? Inaweza ikachukua na ikaibiti ile rekodi ya Azamu?
Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio.
Na lengo kubwa ni kuchukua vile vile kwa ajili ya kwamba kuidekti Azam katika masuala ya uchukuaji. Lakini hususan kutokana na ile hali halisi na ilivyo, sisi kama Simba, basi sisi tumekuja zetu kama kuja kufanya mazoezi. Kwa hiyo ama leo sisi tukafungwa na Mtibwa, unaona, ama tukafanikiwa, basi ni lengo, lakini kama tukufanikiwa vile vile hatutojuta ndani yake, kwa sababu sisi ni next level. Simba is next level. Simba ni wa kimataifa.
Ndio.
Na mwanamume yoyote hawezi kuongea katika uhalisia. Binadamu hutaki kwamba umalize maneno. Lakini kazi yetu anaiona na ameshaijua, na wako baadhi wa Yanga ambao walikuwa wana akili timamu wamejua kazi yetu na wamefahamu nini maana ya Simba, kwamba Simba ni next level. Jamaa amekuja amepigwa akakaa kwa Mkapa, na hata kama je Barcelona basi naye atafyatuliwa baruti, atakwenda zake New Camp. Are you understanding?
Sasa I'm understanding you. Sasa nimesikia maneno yanasambaa hapa nyuma kwa mzee wangu wa gahawa kwamba Simba bana wanakuja na paka. Hii paka vipi? Mbona kama paka na trend sana?
Okay, no problem my friend this country. Mimi Mr. Sefu mimi namheshimu kwa sababu kwanza akanizidi kiumri, halafu hata kimapenzi mimi kanizidi, kisha vile vile yeye ni mwanachama, mimi ni mpenzi. Sasa lazima mimi nimpe heshima yake ikiwa kama yeye ni kaka. Lakini vile vile kuna kitu kimoja ambacho kakikosea. Kama yeye mimi haniogopi, ya nini kuzungumza kwamba leo Simba lazima anaomba dua kwamba yeye afungwe? Kama yeye ni mwanamume, yeye ilikuwa sema mimi leo nataka Simba ingie, ikisha ndipo tukutane uwanja wa Amani Stadium, tukumbuke mwaka 1990 kati ya Small Simba na TP Ndanda wanakawe kamo.
Wewe Wale ni pamba tipilina nda pamba wanakali kama hatari fire.
Sawa?
Uko vizuri.
Alafu ikesha namkumbusha. Ushanifahamu nini maana ya next level? Kwamba Simba katika uwanja Mkwapa mwaka 1993 kuna pale tulipiga na Stellenbosch Abidjan ya Ivory Coast baada ya kumtoa Atletico Sports Aviacao ya nchini Angola.
Kabisa.
Goalkeeper alikuwa Mohamed Mwameja, 2 Kasongo Asumani Mgaya, 3 ni Twaha Hamidu Noriega, 4 ni Fikirini Magoso, center ni George Masatu GM.
Ndio. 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 Magere, ndio.
Halfback 6 ni Ramazan Lani, Steven Maputa Garinche alipiga na right wing.
Ndio. Wewe.
Nambari 8 Hussein Amani Masha, center forward ni Malota Soma ball juggler, inside left Edward Mchumila, Uncle Tom Thomas Kipese.
Ye. Ye. Ay. Ndio.
Na ile alipopelekewa kakake Mo kwamba hii list ya leo, hii ndio list ambayo leo ndio inapigwa katika uwanja wa shamba la bibi. Wallahi lazimu alimwaga machozi na akasema listi hii kwa vyovyote mimi hii sitaki, kwa sababu hii naona nishapunwa zile gari zangu, kwa sababu listi hii hapa hatoki mtu. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bwana, huyu ni noma. Mzee wangu kunywa kahawa nalipa. Mpe kahawa. Mpe kahawa nalipa.
Hata listi hajataja bwana. Wamjamuuliza na yeye
Ngoja anywe kahawa. Ngoja anywe kahawa. Hela yake amalize kahawa hii. Amalize kahawa. Amalize kahawa. Mzee wangu amalize kahawa. Bwana. Hawa nje kidogo ya uwanja wa Amani hapa. Baadaye kipute mbugi kali kati ya Simba na wanatamtam kurokea Turiani, Mtibwa Sugar ya Tobias Kifaru Ligalambwike. Na hapa wamezungumza, Mwamba kaongea, nimeacha kahawa, anapiga vikombe vya kutosha. Kama atawagaia mashabiki wa Yanga fresh. Mimi sina tabu nao bwana. Au sio? Nashukuru sana na huyu pia aliyotufuata kule, mpe kahawa anywe.
Saido, Saido.
Anywe. Ongea baba.
Mtibanzo. Mimi bwana sina kuzungumza. Mambo yangu fanya uwanjani. Wenyewe wananijua Simba. Mara chungu mzima shati ya mpira kwa pani. Nakumbuka mara ya mwisho ilikuwa mwaka 84.
Ndio.
Twalibu Hilali kaikamata pale.
Ngoja nikuwekee mic vizuri, twende kazi.
Twalibu Hilali kaikamata Simba kati ya mpira kwa pani. Nikapata ushindi na ubingwa, TFF ikaamua. Mara ya pili nilikuwa nishampigia Simba akatia mpira kwa pani. Enzi hizo za kina Nkotom.
Kwamba akitia mpira kwa pana anaondoka nao.
Anaondoka kama jamaa alivyokuwa anataka aondoke juzi wale Platinum. Lakini Simba aliondoka moja kwa moja akurudi tena. Kwa hiyo mimi wananijua bwana.
Shughuli yako wanaijua.
Shughuli yangu wanaijua. Wenyewe wananijua. Sasa hivi ndio
Yanga bana wanaongea huko Zanzibar, wanalalamika kwamba hamjamleta ule Saidio Ntibanzoki za ule antibiotic. Kwa hiyo kwa kuwa hayupo kidogo Yanga mtasuasua. Wewe uko tofauti na wengine ama
Mimi niko tofauti na wengine kwa sababu Yanga yeye kaikuta na Yanga iko siku nyingi. Kwa hiyo walioko pia wanatosha kuiwakilisha Yanga. Sisi tunajua sisi kama kaida yetu hatuna maneno ya nje nje, sema mambo yote tunafanya uwanjani.
ubingwa mnauchukua? Wewe unamwambia Simba aondoke na ushindi ama afungwe?
Mimi nataka ashinde ili tupambane tu, kwa sababu mimi naona Simba mara hii kachomoa ile babu. Sasa nataka nimkate kiuno kabisa, Onyango pamoja na wawa. Shughuli yangu anaijua.
Bwana, sisi tunamaliza kwa staili hii hapa katika kijiwe cha kahawa, kijiwe cha babu nani bwana hiki? Babu Sefu Mandulila, wewe ni hatari, kijiwe chako kimetaradadi. Kesho tutakuja kunywa kahawa hapa. Tunaenda uwanjani sasa hivi kuendelea na shughuli. Asante. Hii ni Shutikali na endelea kusubscribe channel yetu, pia Instagram tupo @ShutikaliTZ. Mimi ni David Pasco. Kwenye Instagram pia pale napatikana kwa jina la David Pasco. Tukutane uwanjani.